Ya jamii. Karibu kwenye mwendelezo wa kuzidi kuletea matukio pamoja na habari mbalimbali, ziwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook.instagram, X zamani Twitter pamoja na TikTok. Huko kote tunapatikana kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia habari moto moto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari yupo Dakawa John.
Tuko hapa Musoma Manispaa ambapo tutafanya kambi hii maalum kwa siku tatu kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi. Nitoe rai na nitoe wito kwa wananchi wote wa wilaya ya Musoma, hususani hapa Musoma Manispaa, kujitokeza kwa wingi katika kambi yetu hii maalum ya huduma ambapo tutatatua changamoto, lakini vile vile kambi hii mimi bado naendelea kusisitiza ni kambi ya suluhisho. Manake mwananchi atakapofika hapa atapata suluhisho la changamoto ambazo zinazomkabili. Kwa hiyo akifika hapa, kwa mfano kwa wale ambao wanaotaka vitambulisho vya NIDA, manake ukifika utakutana na uhamiaji, watendaji wako hapa, lakini vile vile RITA kwa maana vyeti vya kuzaliwa wako hapa. Mwisho wa siku unafika kwenye kupata kitambulisho au namba ya NIDA. Na kama ambavyo tulivyofanya kwamba kwa wale ambao walianza mchakato wa kupata hati tayari tumewakabidhi hati zao hapa hapa. Wale ambao wanataka leseni za biashara watapata leseni zao hapa hapa, lakini hata na wale wanaotaka TIN na upande ule wa kupata uelewa juu ya elimu ya mlipa kodi, nao pia banda ya la TRA na taasisi nyingine vyote viko hapa. Nitoe rai na nitoe wito kwa wanamsoma wote kutumia fursa hii ya hizi siku tatu za kishindo kuhakikisha wanafika hapa waendelee kupata huduma ambazo sisi kama serikali kwa umoja wetu tumeona tusogeze huduma hizi jirani na wananchi pale walipo. Kwa hiyo wanamsoma, tumieni fursa hii. Sisi serikali ya wilaya pamoja na taasisi zote tuko tayari kuwafikia, kuwahudumia na kuwa sehemu ya suluhisho la changamoto za wananchi.
Jeshi la Polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto ni kitengo kilichopo ndani ya Jeshi la Polisi kinachoshughulika na kesi za jinai zenye ukatili wa kijinsia ndani yake.
Naam, wananchi wa Musoma Manispaa mnakaribishwa kwa ajili ya kuhudumiwa kwa wenye matatizo, malalamiko, kero mbalimbali.
Tunashughulika na kesi kama ubakaji, ulawiti, ukatili dhidi ya mtoto, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii juu ya ukatili wa kijinsia. Matukio mengi ambayo tunakutana nayo katika dawati la jinsia na watoto ni kesi kama ubakaji, ulawiti, vipigo na kutelekeza familia. Hayo ndio yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara na tumekuwa tukishughulika nayo kwa mujibu wa sheria.
DJ, tuendelee kidogo.
Yapo matukio ambayo yanatokea ambayo mengine yanapelekea vifo. Kwa mfano, unakuta mke na mume wamegombana, aidha chanzo ni wivu wa mapenzi. Watu hao wasipopata elimu kwa wakati, inafika hatua mwingine anachukua maamuzi au anachukua sheria mkononi na kwenda kumdhuru au kumuua mwingine. Kwa hiyo tunatoa wito kwa jamii na tunatoa elimu ili watu wasifike hatua hiyo ya kwenda kuchukua sheria mkononi au wengine kufika hata hatua ya kujidhuru au kujiua, ili wapate suluhu sahihi kabla ya kufikia hayo maamuzi. Ni maeneo ambayo tunayalenga sana katika utoaji wa elimu ni maeneo yale ambayo yana mikusanyiko. Kwa mfano, kwenye masoko, kwenye shule ambako ndiko waliko watoto, lakini pia kwenye vyuo. Kwa mfano, kwa wilaya ya Musoma tumeshapita shule mbalimbali ndani ya Musoma mjini, lakini pia Musoma vijijini. Kwa mfano, siku ya jana tulikuwa shule ya sekondari Bwai, ila pia tumeshapita shule ya sekondari Bukima, tumeshafika mpaka Burungu kwenye Mwalo, na tunaendelea kutoa elimu kwa jamii katika maeneo tofauti tofauti ili jamii wafikie walio wengi waweze kupata suluhu.
Leo hii tuko katika viwanja vya Mkendo kama idara ya ustawi wa jamii kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii, kwa mfano huduma za usuluhishi wa mambo ya ndoa na upatanishi, lakini huduma za matunzo kwa watoto kwenye zile ndoa zenye migogoro. Kwa hiyo kuna huduma tunazitoa Kwa watoto kwa ajili ya kupata yale mahitaji yao muhimu. Lakini pia tunashughulikia masuala ya makao ya watoto. Wale watoto wanaopata changamoto za kiukatili tunawasaidia kuwapeleka kwenye makao kwa ajili ya kuwanusuru. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa Musoma Manispaa kufika katika viunga hivi vya Mkendo kwa ajili ya kupata huduma yetu ya ustawi wa jamii, waweze kutatuliwa changamoto zao za kutelekezwa, migogoro ya ndoa na wale watoto ambao wamefanyiwa ukatili, lakini matunzo ya watoto waje tuwasaidie. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi wote kufika katika hivi viwanja kwa ajili ya kupata hizo huduma za ofisi ya ustawi wa jamii.
Kwa majina naitwa Baraka Kambira, afisa ardhi mkuu ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa wa Mara, na pia nina kaimu ofisi ya kamishna kama kamishna kaimu ambaye sasa yuko safari. Leo tuko katika banda hili, tutakuwa hapa kwa siku tatu kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi, ikiwa ni pamoja na kuandalia nyaraka za umiliki, kuwakabidhi hati zao na kusikiliza malalamiko mbalimbali kuhusiana na migogoro mbalimbali ya ardhi. Kwa hiyo tutakuwa hapa kuwasikiliza na kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Hapa tuna hati zaidi ya 300, kwa maana kwa sasa hivi tuna hati 302 ambazo tunatakiwa tuwakabidhi wananchi ambao wanakuja. Tumeshawatumia meseji na tumeshawapigia simu ili waje wazichukue, ila wengine changamoto ni kwamba wako nje ya mji wa Musoma. Kwa hivyo pale wanapopata muda waje wachukue hati zao, lakini kwa wale ambao wako tayari katika mji wa Musoma waje wachukue hati zao kuanzia leo hadi siku ya Jumamosi.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Musoma, na kukabidhi hati hii ambayo iwe sehemu ya mfano kuonyesha kielelezo ya kwamba taasisi zote zinatakiwa kuwa na hati ya umiliki. Na ni imani yangu kwamba taasisi hizi zitafuata mfano na utaendelea kusimamia taasisi ziwe na hati. Hongera na pokea hati.
Endelea kuichagua Yegowasu TV kuwa chanzo nambari moja cha matukio na habari mbalimbali, iwe ni za biashara na uchumi, michezo na burudani, siasa pamoja na habari nyingine za kijamii. Usiache kutembea katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kama Yegowasu TV, lakini hakikisha tu kwamba pindi unapoingia kwenye YouTube channel yetu una comment, una like, una share. Mwisho kabisa usiache kusubscribe ili kuzidi kujipatia matukio na habari motomoto kutokea hapa Yegowasu TV, sauti ya jamii. Mimi naitwa Nado, chumba cha habari, yupo Dakawa John.